Kwanza twataka ngazi,
Twashukuru sana serikali kutupelekea haya mambo ya kampuni kwa makampuni kwa wao serikali, maisha kidogo yantunyanyua.
sasa twataka na vifaa. Mwani tuokota, lakini miguu yaathirika.
Huu mwani ambao wananchi wenzangu na uokota, mwani huu ulikuwa haununuliwi, lakini alhamdulillahi serikali yetu imekuwa na imani kubwa na wananchi wake. Leo hii mwani,
Wananchi wa wilaya Micheweni wametakiwa kufuata taratibu na miongozo inayotolewa na kampuni ya ununuzi wa mwani kutoka serikalini ili kuwawezesha kutengeneza mwani wenye ubora unaotakikana. Ushauri huo umetolewa na mkuu wa wilaya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatib Yahya wakati alipokwenda kuwatembelea na kujionea shughuli za uokotaji wa mwani wa aina ya koya katika bandari ya Kiuyu Maziwa Ng'ombe.
kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo hii kufanya ziara kwenye maeneo haya ya Kiuyu Mbuyuni. Lakini kwa upekee kabisa napenda tumshukuru sana rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa haya maendeleo anayoendelea kutufanyia, kwa sababu huu mwani ambao wananchi wenzangu wa Kiuyu Mbuyuni, Maziwa Ng'ombe ambao wanauokota, mwani huu ulikuwa haununuliwi, lakini alhamdulillahi serikali yetu imekuwa na imani kubwa na wananchi wake. Leo hii mwani huu ambao unaokotwa unanunuliwa kwa bei ya shilingi 800. Hii ni faraja kubwa sana. Niendelee kuambia sana akina mama wenzangu ambao hadi leo wako nyumbani tu, wamekuwa tegemezi. Ziko hizi fursa ambao akina mama walio wengi kama tulivyojionea wanakuwa wanakuja huku baharini kuokota huu mwani na kwenda kujitafutia riziki zao za uhalali. Lakini pia niendelee kuwakumbusha akina mama wenzangu, tusiwaruhusu watoto wetu wakati wa shule, wakati wa madrasa, kwani wana wajibu wa kuweza kupata elimu yao ya msingi. Pale ambapo tutawashirikisha kwenye uokotaji wa mwani, kiukweli tutawakosesha fursa zao kubwa na tutawakosesha haki zao. Niwaambie akina mama wenzangu, tuendeleeni kupambana, tuendeleeni kujituma ili tuweze kujikwamua katika hali ngumu ya kimaisha. Kwanza nimekuja ili niweze kusikia changamoto zao kama mama, kama kiongozi mwanamke, lakini hata hivyo nimeona kwamba wanaofanya kazi kubwa ni akina mama ambao ni karibia 80% ni wanawake ambao wako katika maeneo ya uokotaji mwani. Lakini miongoni mwa changamoto yao walioileta ni wakati wa ununuaji, wakati wa kuuza huu mwani imekuwa ni msongamano mkubwa sana. Kwa hiyo nitakaa na wahusika tuone tatizo hili la msongamano wakati wa kuuza huu mwani tunalitatua vipi.
Naye mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya Micheweni ndugu Ishaka Hamis Shami amesema kuwepo kwa ajira hiyo kumesaidia vijana wengi wa kike kuondokana na hali ngumu ya kimaisha na utegemezi kutoka katika familia zao.
Nafurahishwa kusema kwamba vijana wengi wa wilaya ya Micheweni wa kike hasa ndio wanaoliwekeza zaidi mbele suala la ukulima wa mwani. Na namshukuru Rais amefanya utaratibu, kumekuwepo na kampuni ya mwani kwa ajili tu ya kushughulikia changamoto za mwani. Wamesema hapa watu mbalimbali kwamba jambo hili wanalishukuru sana na wanaishukuru sana serikali kwa maoni haya mazuri. Lakini wamesema changamoto mbalimbali ambazo kwangu mimi naweza nikaona fursa nyingi tu. Huu udhia ambao upo kwenye hili koya, tafiti zikifanyika nyingi, usikute tunaweza tukagundua nayo koya ni aina nani, madude ambayo yapo kwenye koya ni aina ya mwani.
Wakati huo huo, uokotaji wa mwani huo amesema ni vyema serikali kuendelea kuangalia kwa jicho la huruma katika kuongezea bei na kuwawekea miundombinu itakayowawezesha kupandisha wazo hilo kwa urahisi.
Kwanza nashukuru sana kwa kupata hili zao letu hili la mwani. Twashukuru sana serikali kutupelekea haya mambo ya kampuni kwa makampuni kwa wao serikali, kimaisha kidogo yantunyanyua, tumpata faida, twashukuru, tushajiendeleza kidogo na maisha. Lakini vile vile twaomba tuongezewe bei kutokana na hii hali kwamba tukifika hapa twenda keleshi tuacha kazi zote twadondoa, twalidondoa kuchwa nzima, twafanya hii kazi hii ya kulidondoa. Vile vile kama pana makampuni mengine yaweza kutusaidia vile vile, maana huo upimaji hapa si kwa kuuza tu kishindo mtu mezani mmoja, kampuni pengine mmoja, au kwa serikali wafanyakazi wa kutupimia kidogo.
Shida zetu kuhusu hii bidhaa yetu, kwanza twataka ngazi, halafu na bei haitulipi, hatutoboi.
Kwa sababu hali kama hii ngumu mshaiona, saa hizi twamenyeka hivi. Na hata tukija tukifika majumbani hatuna nafasi, ndo sawa twakula mwikuwe la twenda katwasafisha kweli, safisha ndio hali takwa. Twataka msaada wa bei, halafu twataka na msaada ngazi, twataka na msaada wa vifaa vya kuanikia, twataka na msaada wa viatu. Hali kama hii hali mote momizi.
Na mimi binafsi kama afisa wa vijana wa wilaya Micheweni nimefarijika sana kuona vijana hasa vijana wa kike wakiwa na shughuli hii ya uokotaji wa mwani. Sina budi kumshukuru mkuu wangu wa wilaya ambaye ni mama mwenye huruma sana, kama anavyoonekana kwamba anaguswa sana na maisha, hususan maisha ya wamama. Basi na yeye Mungu pia ampe faraja na ampe moyo wa imani na kuwapenda wanawake hususan na hususan vijana wa kike, kwa sababu vijana kama hawatajishughulisha basi inawezekana kupelekea kuingia katika mambo machafu kabisa.
Fatma Suleiman, Micheweni Digital TV.